Oh, kwa majina naitwa Judith Obosha Mwamburi, Director wa Coast Water Board Agency, the lately appointment from the President. Nashukuru kwa nafasi hiyo ambayo nimepewa. Kwa kweli sisi watu wa Voi tulistahili kupata, maana kazi tulifanya ya chama. Kama kuna watu ambao walipatia rais kura katika Taita Taveta County ni watu kutoka Voi, na tunashukuru katika hizo appointments ambazo ametupatia kutoka Voi, ambayo moja ni yangu ya director wa Coast Water, na tuko na Madam Janet ambaye amewekwa kwa betting na bado wako na ofisi nyingine Nairobi ambayo tunaijua, na wote ambao tumepewa kama county, tuko na PS, tuko na chairman Mr. Mrutu, the former governor, na sisi hapa katika grassroots ambao tulitoka hapo hivyo kina mama mboga, tuko hapa tumejitayarisha kwa uchaguzi wa chama ambao uko karibuni. Tunaomba uchaguzi huo ukaweze kuanza katika grassroots level so that tutoe viongozi kutoka pale mashinani ndio tupande juu kama vile mimi nimepanda. Kwa hivyo tunaomba chama pia tuconsider, ambapo tunaanza uchaguzi karibuni, tuanze chini tukipanda juu. Hatuahidi watu wa Taita Taveta chochote, bali ilikuwa ni ahadi ya rais ambaye alikuwa ameahidi Wataita na Wataveta kuwa watakunywa maji kutoka Mzima Spring. Kabla maji hajafika Mombasa, lazima Mtaita Mtaveta akunywe maji na aoge nayo ndio yaende Mombasa. Kwa hivyo ilikuwa ni ahadi ya rais na sisi ndo maagent wa rais hapa kwa ground.
Asante. Majina ni Big Vai Mwelemi. Nashukuru kwamba leo nimeweza kukaribu na pia nina imani kubwa kwamba tukishikana vile nimeona leo chama hii itasongea mbele. Mambo ni mengi ambayo tunatakana kufanya, tulete upendo, amani na pia tuweze kuhakikisha kwamba kwa ground chama imesikika. So mimi ni kushukuru tu na pia kuhakikishia support yangu mahali popote ambapo nastahili kusupport ili tuhakikishe kwamba tumekuza chama kutoka chini kupanda juu. Nadhani mimi kuanzia kitambo nilikuwa ni ile hali tu ilikuwa imekataa, lakini nimekuwa ndani. Ni ile tu kwamba saa zingine situations zinakuwa ni ngumu. So nimekuja na ngojea nionyeshe bedroom mahali imekaa, lakini nilikuwa sitting room. So niko sawa mimi.
Pengine wakati huu kuna wanangoja kufanya uchaguzi wa chama, hata kama wewe ni mgeni, utasemaje kuhusiana, utawarai nini haswa wakati ambapo nasubiri kufanya uchaguzi wao?
Nadhani kila mwanachama pamoja na vile director amesema ni kwamba kila mtu anaomba huu uchaguzi unakuja uwe free and fair. So hata mimi ni ombi langu kwamba ifikapo wakati wa uchaguzi basi kila kitu kiweze kuwekwa sawa ili kila mwananchi ama mwanachama aweze kuridhika. Maanake akisharidhika ndio sasa pia ile nguvu ya chama inatokea hapo.
Sawa, majina yangu nafahamika kama Idris Mohamed, mimi ni President Seconder, President William Ruto, na leo hii tumekuja hapa katika mkutano mzuri ambao ni wa wanachama wote wa UDA, na vile vile pia tumekaribisha wanachama wengine, na 2027 inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, Mheshimiwa William Ruto asiwe na wasiwasi. Taita Taveta tulipata asilimia 20, 2027 tutapata asilimia 88. Niko na uhakika kwa sababu Taita Taveta County wamemkubali Ruto, wamekubali zile uteuzi amefanya, ingawa kura zilikuwa chache, lakini ametupatia uteuzi nyingi, na tuna imani ya kwamba kuna wale wengi ambao wameachwa. Tuna imani Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais wetu atafanya mambo ambao Wataita Taveta wataweza kufurahi zaidi na zaidi.
Eleza nini imefanyika leo?
Kwa majina yangu naitwa Mary Mramba na mimi ni mwana UDA kamili. Leo tumekusanyika hapa, tulikuwa na mkutano kuhusu mambo ya uchaguzi wa chama na tumefurahia vile tumekuwa wengi kiasi. Manake mbeleni chama yetu ilikuwa haina idadi ya kutosha, lakini tunaona vile tunaelekea tunakuwa na namba ya kutosha. Kuna wale ambao wanakuja kutoka kwa vyama vingine na tunawakaribisha na tunafurahia. Manake kutakuwa ni mwanzo mpya wa UDA na tutakuwa tuko very strong na tutaendelea kujenga chama ili ikifikia 2027 tuwe na numbers so that tuweze kumsupport rais wetu na apate numbers nyingi compared na zenye tulipata 2022. Na pili pia tulikuwa tunapangilia mpangilio ya uchaguzi wa kuweka ofisi ya chama kuanzia kwa county level to the world level. Mimi kama Mary naomba kiti cha mwenyekiti wa county, lakini tunaomba tuanzie kwa grassroots level so that tujue wewe ukiwa unachaguliwa kuanzia mashinani, ikifikia huku juu watu watakuwa wanajua ni uongozi gani ambao tunachagua. So naombeni kura zenu watu wa Taita, na tukue na mama akiwa kiongozi wenu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nerias Mwanose na mimi ndio nilikuwa county chairman wa URP Taita Taveta, na kwa upande huo wa UDA mimi ni mwana UDA number 1. Kwa hivyo nashukuru sana kwa nafasi hii nimepata, kwanza kuwa na mkutano kama huu wetu wa UDA ili tuweze kujadiliana kulingana na vile ambavyo tunataka uchaguzi uendelee. Na tena ningependa kumshukuru President wetu na mcongratulate kwa sababu tumepigana sana kwa yeye kupata hii nafasi, na kuna ahadi nyingi sana alikuwa ametufanyia Taita Taveta. Kwa mfano hii barabara ya kwenda Sagala alikuwa ameahidi itawekwa lami, barabara ya Kasigau alikuwa ameahidi itawekwa lami, barabara ya kutoka Bura Werugha mpaka Mtomogoti alituahidi itawekwa lami, na kwa vile amepata nafasi hiyo, tuendelea kumkumbusha kwamba zile ahadi alikuwa ametufanyia ili ziweze kufanikiwa. Nimeshukuru sana kuwa na wenzangu. Kitu tunaomba tu ni umoja wa Taita Taveta County, tuwe na sauti moja, tuwe na umoja wa chama ili tuweze kukaribisha wale ambao kwa vyama vingine waweze kuingia katika chama chetu. Na pili, tunasema ya kwamba huu uchaguzi ambao unakuja tunataka uwe free and fair, na pia napigania kiti cha uchairman Taita Taveta County UDA. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Idha Mari Ahmed, mimi ni UDA DAM na ni kiongozi kutoka Kasigau Ward na nimesimama na chama cha UDA kwa muda mrefu. Tangu ianze mimi niko ndani, na leo tumefurahi sana kwa huu mkutano ambao umefanywa hapa Voi Sub County. Ni mkutano ambao umeleta faida nyingi sana na tumeungana sote, maanake mara ya kwanza tulikuwa hatuna mwelekeo mzuri, tulikuwa tumechanganyikiwa, lakini sasa hii naona tuko na mwelekeo na tunaenda vizuri, na viongozi ambao wamechaguliwa kama kina Kadogo waliweza kuongoza mkutano vizuri, na tukakaribisha wageni ambao wamekuja kutoka vyama vingine waje kwetu kwa wingi, na ili tupate viongozi ambao tutapata viongozi strong ambao watakopigania Taita Taveta ili tupate faida nyingi na rais wetu Bwana Ruto aweze kupata kura nyingi hata ifike 90%. Na tunashukuru sana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najua atapata.
Kwa majina naitwa John, nawakilisha wakazi wa Sagala. Kwanza kabisa nataka tushukuru kwanza mambo na chama, maana tumepata mwakilishi kutoka Sagala ambaye Madam Janet. So kwa watu kazi wa Sagala tunasema na asante, na tunaamini kwamba zile ahadi zote matarajio makubwa especially barabara yetu ambayo inakaa mbaya, ni kwamba serikali itaweza kushughulikia katika njia sawa, maana matumaini yetu kwamba na pia ahadi ya maji, maana ukienda Sagala Lower Zone maji shida, na pia tuna matumaini mambo na wanyamapori ambao wanahangaisha watu wetu kila kuchao wataweza kushirikiwa na kuweza kukabidhiwa vilivyo. Maana vongea sasa kwamba watu wengi wa Sagala wanakaa njaa, si kupenda kwao, ni kwa sababu wanyamapori na shida maji. So hilo ndo kama kiongozi wa Sagala na Irai, ni kwamba na matumaini kubwa kwamba manifesto yetu iko wazi na tutaweza kusaidia katika upande. Na tunashukuru pia kwa Madam Director ambaye yuko pale, tutaweza pata maji kwa rahisi.
Endelea sawa. Umesema?
Kwa majina yangu naitwa Sophie Mkeku, niliwania kama MCA Mbololo Ward, lakini sasa ninaenda kuwania kama Women Rep Mbololo Ward. Na ninashukuru sana rais wetu kwa kutupatia the appointment ya director Madam Kadogo. Tumemwona vile amekuwa akijitolea na tumeona kweli alivyoahidi kweli alitenda. Alipeana appointment and tuna appreciate and we are so happy. Tunajua Taita haitabaki nyuma tena katika hali ya maji. Tukiwa na Kadogo tunajua tuko mbele, tukiwa na kina Mrutu, tukiwa na kina Haika, tukiwa na kina Oben, the places zenye wako, najua Taita haitabaki nyuma kamwe. So nashukuru.